Ni timu bora sana Afrika, Dar es Salaam Young African. Ndio maana imewekwa kwenye chungu cha timu bora 10 Afrika. Inatafuta timu bora. Katikati yuko pale Nzengeli. Yuko nani Mganda huyu? Aucho. Hapa yuko Mudathiri. Hivi unafanisha na watu wanaoumia akina Ngoma. Tuliwaambia Manula asicheze, wanamuingiza wa nini? Hii ni timu bora, haina striker lakini inapiga goli. Tuna goli ngapi?
Nyingi hazihesabiki mjomba.
Ndio kiungo bora Tanzania ambayo inaongoza kwa magoli. Magoli 20 viungo wanafunga. 26 viungo tu wanafunga. Hamna striker. Sasa hivi tunaitaka Al Ahly waje hapa. Tunawapiga 3, tunaelekea zetu kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Naam.
Shekhe, namalizia nasemaje? Huyu bwana Matege huyu. Huyu bwana Matege wa Simba huyu. Kazi hana. Kuanzia sasa hivi ameuponza. Huyu na huyu anasema Kibu mkandaji. Huyu ni chief maker tu, mtoto wa Mara hapo, sisi tunamjua huyu. Huyu mpira hauwezi. Ameuponza leo. Ametingisha kiberiti, amewashwa. Tumewapiga 5. Tena angejichanganya kidogo tu. Angekula 7, 8, 9, 10.
Hapo sikiliza, sikiliza.
Huyu mimi nakwambia bwana, ameuponza huyu Kibu.
Waandishi, hapo waandishi wa habari acheni hizo habari. Ati kusema eti dabi ya bara la nini? Amerika Kusini. Hamna. Argentina yule Gamondi ndio kocha bora sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Ndio kocha bora. Hata yule aliondoka kwenda AFC Rabat, yule akasome kwanza. Huyu ni kutoka kocha.
Mchezo ulikuwa mzuri sana, kila timu imecheza kwa kadri ya uwezo, lakini Yanga walikuwa bora zaidi. Na tangu jana tumeongea vijiweni kuzungumzia hii derby, lakini mimi kwa maoni yangu niliwaambia Yanga inashinda na wamecheza vizuri. Walisema kwamba KMC ni wabovu, wamefungwa na Yanga, JKT ni wabovu, wajue kwamba na Simba pia ni wabovu, hawezi kushindana na Yanga. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu bora Afrika Mashariki na Kati. Naiamini timu yangu itafanya vizuri kule inakwenda, na mwaka huu naitabiria Yanga inacheza nusu fainali klabu bingwa. Hali ilienda vizuri japo kulikuwa na papatu papatu na hapa na pale, lakini hayo ni mazingira ya mwamuzi, na huyo mwamuzi ni binadamu. Sio kila kitu anachofanya binadamu anapatia, kila kitu kinaenda kwa mipango. Yanga alikuwa bora, kocha amefanya vizuri, ameweka kikosi chake katika wakati, ndio maana timu imefanya vizuri.
Unazungumziaje mchezo wa leo? Mchezo wa leo umenifurahisha sana, nimeondoka na furaha nyingi sana. Nimewaweka watu kwenye rekodi ya magoli 5. Mwalimu alikuwa anasoma mchezo, kafanya hesabu moja, mpira ukabadilika kabisa. Kamwingiza mtoto wa Clement Mzize, kaenda kumaliza shughuli yote, hesabu moja tu. Nawataka sana wale Waarabu nije niwafundishe mpira. Sheikh mimi mkubwa, ninaye utatu mtakatifu pale mbele. Ninaye Aziz Ki, ninaye Zoazo Pacome, ninaye Maxi Nzengeli. Wote wameshatupia nyavu pale. Salamu kwao baba. Asante sana.